Wakati wowote kunapotokea mashambulizi ya majambazi, wanawake huteseka zaidi. Wanawake wamekuwa waathiriwa wakuu wa wizi wa mifugo kwa miongo mingi. Mara nyingi wao huonekana wakitoroka kwa miguu wakiwa wamebeba watoto pamoja na mizigo. Baadhi ya wajawazito nao hulazimika kujifungua vichakani.
Mzee pengine ameenda, we umebaki na watoto, so ni kazi ngumu sana, sababu unaweza enda kama uko na mimba, unaenda mpaka unajifungua kwa barabara.
Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake mwaka huu huko Kiserian, Baringo Kusini, wanawake kutoka kaunti 10 zikiwemo Baringo, Laikipia, Samburu, Isiolo, Turkana, West Pokot, Lamu na Tana River wamesema kuwa wanawake katika maeneo hayo wameathirika sana na visa vya ujambazi na baadhi wamesalia wajane na yatima.
Imekuwa ni kilio asubuhi na mchana. Widows wanazidi kujaa, watoto yatima tunazidi kubaki nao, na imefika mahali kama wafugaji hatuwezi kukuja kuangalia hii maneno, sisi tumekuwa tutaenda tutaisha.
Wanawake hao sasa wanataka wahusishwe katika juhudi za amani, wakisema kuwa kina mama wana uwezo wa kuwashawishi watoto wao wa kiume ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji kujirekebisha.
So I want to believe women can help us eradicate even the issue of banditry and cattle rustling. Because if you know your child is in forest, it is still you who your child can really obey and listen to what you are saying.
Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, kaunti ya Baringo.